Okay. Na katika upande huu wa kisaikolojia, do you think social media imeweza kuchangia kwa hizi tuseme ni attack kama nini hizi za wasiwasi ambao sasa ziko?
Kweli, imechangia.
Mhm. Mhm.
Sana sana, unajua siku hizi tunapenda kujicompare na watu wengine.
Mm. Mhm.
Waona mwenzako amenunuliwa gari for their birthday, wewe pia wataka gari. Inakupatia wasiwasi mpaka yani hata huwezi kaa kwa amani. Wewe umeona mwenzako amenunuliwa nyumba, shamba, sijui nini, ushaanza kujicompare, mimi pia nataka hiyo, umeanza kupressure mtu wako hapo, ni shida tu.
Uh-huh. Mm. Mhm. Okay.
Yeah, kwa hiyo social media yenyewe inachangia, alafu pia mambo ya ChatGPT. Wewe badala ya kwenda kutafuta mwanasaikolojia ya kutibu ama daktari ya kutibu, umeingia ChatGPT hapo ambia feeling anxious nini nini, ishakupatia recommendations kulingana na vile umeiambia.
Mhm. Mm.
Lakini hizi recommendations zingine zinaweza kosa kufanya kwako.
Mhm.
Sasa sisi kama binadamu wenye ni wanasaikolojia ama madaktari tunaingiza hiyo human touch, kiubinadamu katika matibabu.
Kweli. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Maana kuna vitu zingine utaambia ChatGPT, ile ni kompyuta inakuongelesha, haielewi kabisa.
Haielewi. Haina that feeling, that human feeling.
Haina.
Na lazima niongeze hii simu na upande wa kazi.
Mhm.
Pia kuna baadhi ya watu wengi ambao huwa wako na wasiwasi kwa sababu ya kazi.
Uh-huh. Mhm.
Na kwa sababu ya technology na hii simu utakuta hii, kitambo kwa sababu hizi simu zilikuwa haziko, ukitoka kazi saa 11 umeacha kazi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hakuna simu nyumbani, hakuna boss atakupigia, hakuna email itaingia.
Mm. Mhm. Mhm.
So siku hizi unafatwa hadi nyumbani, boss anakutumia message, sijui kuna WhatsApp group, sijui kuna email zinaingia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ile hata ile hata hujafungua email, hujasoma message, notification imeingia tu, moyo umeanza kudunda.
Mhm. Ah, uh-huh.
So hii simu haswa upande wa kazi pia imekuwa chanzo cha wasiwasi.
Yeah.
Haswa kazini I feel like tunaita boundaries are really important.
Mhm. Yeah.
Yaani ikifika saa 11, yani mambo ya kazi acha kazini, na hao ma superior supervisors hakuna kutuma message, ngojeni mpaka siku ya pili.
Yaache kazini. Mhm. Kweli. Mm.
If kama ni saa 2 saa 3 ni sawa, lakini jioni wacha watu wapumzike.
Mhm. Kweli.
Wacha watu wapumzike.
Manake pia kunao watu ambao wanaweza kuweka hizi boundaries, lakini kuna wengine maskini ya Mungu ndo hao.
Hawawezi.
Ukishatuma wewe ndo ushamharibia siku kabisa. Sasa umwacha nyumbani hayuko, kazini hayuko.
Mi najua niko na client mwenye amenunua anaweza nunua simu kama hii, but mpaka ikabidi anunue kabambe,
Mhm. Mhm.
na amekataa kununua simu kama hii kwa sababu hataki sasa hizo WhatsApp na email.
Hizo notifications zinamsumbua.
Yes. Yani because that is how much walimsumbua mpaka akaamua basi ni kabambe.
Ah, mhm.
Na ni hivyo.
Okay.